Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wanamizani mahali popote mlipo. Taarifa tulizo nazo hii leo ni pamoja na kuwa Yemen imetangaza kuwa imeutwanga kwa makombora wizara ya vita ya Israel bila mifumo ya ulinzi wa nchi hiyo kuweza kugundua. Na taarifa nyingine ni kusitisha mapigano. Mazungumzo yanayoendelea mjini Qatar kule mjini Doha yanaelekea kufuatiwa kwa mapatano ya kusitisha mapigano, na huku baadhi ya wataalamu wa Israel wakifananisha kusitishwa mapigano ni sawa na kukubali kwamba Israel pamoja na Marekani kwa upande mmoja imeshindwa na wanamukawama wa Gaza, yani Hamas. Taarifa nyingine ni ile ya Israel kuwa imeua washahidi wa Kifalestina zaidi ya 50 huko Gaza katika siku moja iliyopita. Taarifa iliyopatikana asubuhi ya leo Jumatano Januari 15, 2025 imesema kuwa viongozi wa wapigania uhuru wa Falastini wanamukawama wa Kiislamu Hamas wameafiki rasimu ya makubaliano yatakayopelekea kusitisha vita katika ukanda wa Gaza na kuachiliwa huru kwa mateka. Hayo yameelezwa na maafisa wawili wanaohusika katika mazungumzo hayo yanayofanyika mjini Doha nchini Qatar. Picha unayoshuhudia ni Wafalastini wakibeba wenzao waliojeruhiwa kuwapeleka hospitalini kufuatia shambulio la kinyama la anga ya majeshi katili ya Israel kwenye jengo la makazi ya raia katika mji wa Khan Yunis. Wapatanishi wa Marekani na mataifa ya Kiarabu wamesema Israel na kundi la harakati ya Kifalestina Hamas wako karibu kabisa kufikia makubaliano, hatua ambayo inaashiria kuvimaliza vita vilivyodumu zaidi ya miezi 15 iliyopita. Shirika la habari la Associated Press limepata nakala ya makubaliano yaliyopendekezwa ya kusitisha mapigano, huku maafisa wa Misri na Hamas wakithibitisha uhalali wa nakala hiyo. Afisa wa Israel amefahamisha kuwa maendeleo makubwa kuelekea kufikia makubaliano hayo yamepatikana, japo maelezo ya mwisho bado yanafanyiwa kazi. Maafisa hao wote watatu wa Misri na Hamas na Israel wamezungumza kwa sharti la kutotajwa majina yao. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken, ambaye alipata kujitambulisha kuwa yeye ni mzayuni pia, anaamini kuwa wanakaribia kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kuongeza kwamba uamuzi huo sasa uko mikononi mwa Hamas. Amesema tuko karibu sana, karibu zaidi kuliko wakati wowote ule. Taarifa rasmi inasema kutolewa aidha ndani ya saa chache zijazo au siku chache zijazo. Wafalestina wanaonekana wakiomboleza vifo vya jamaa zao waliouawa kufuatia shambulio la Israel lililolenga gari lililobeba waandishi wa habari. Marekani, Misri na Qatar zimekuwa katika mstari wa mbele kuongoza juhudi za kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa huru kwa mateka wanaoshikiliwa. Inaripotiwa kwamba takriban watu 100 bado wanashikiliwa mateka ndani ya Gaza, huku jeshi la Israeli likiamini kuwa watu wapatao 33 tayari wamekufa miongoni mwa mateka hao. Makubaliano yoyote yatakayofikiwa yanatarajiwa kusitisha mapigano na kufungua fursa ya matumaini ya kupunguza vita vikali na vya uharibifu ambavyo Israel na Hamas wamewahi kupigana, mzozo ambao umevuruga eneo zima la Mashariki ya Kati na kusababisha maandamano katika sehemu mbalimbali kote duniani. Makubaliano pia yataleta afueni ndani ya ukanda wa Gaza ulioharibiwa vibaya kufuatia operesheni ya kijeshi ya Israel. Kando ya uharibifu, takriban asilimia 90 ya wakazi wa Gaza wapatao milioni 2.3 wamepoteza makazi yao huku wengi wakikabiliwa na baa la njaa. Hata hivyo, iwapo makubaliano yatafikiwa, hayatatekelezwa kwa mara moja. Mpango huo unahitaji idhini kutoka Baraza Maalum la Usalama la Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na kisha baadaye baraza zima la mawaziri. Mabaraza yote hayo yanatawaliwa na washirika wa Netanyahu na kwa kiasi kikubwa yanatarajiwa kuunga mkono mapendekezo yoyote yatakayowasilishwa kwao. Hapo awali maafisa walionyesha matumaini pia ya kufikiwa makubaliano, japo baadaye mazungumzo hayo yakaingia doa, huku kila upande ukitupia lawama upande mwingine.
Lakini tofauti ya hali ilivyokuwa huko nyuma, kila dalili wakati huu zinaashiria kufikiwa kwa makubaliano hayo kabla ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump mnamo Januari 20, ambaye mjumbe wake wa Mashariki ya Kati pia amejiunga kwenye mazungumzo hayo. Hamas imeelezea katika taarifa yake kwamba mazungumzo yamefikia hatua ya mwisho. Wakati hayo yakiripotiwa, maelfu ya watu wamekusanyika mjini Tel Aviv kuunga mkono makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo wamekuwa wakiyahimiza kwa muda mrefu. Mateka mmoja aliyeachiliwa kutoka Gaza, Moran Stella Yanai, amesema hilo sio suala la siasa na mikakati, ni kuhusu utu na imani ya pamoja kwamba hakuna mtu yeyote anayepaswa kuachwa gizani. Hata hivyo, mjini Jerusalem, mamia ya watu wenye misimamo mikali waliandamana kupinga makubaliano hayo, baadhi ya wakiimba nyimbo za kuelezea upinzani wao kwamba Israel haipaswi kuingia makubaliano na shetani, wakimaanisha kundi la Hamasi kuwa ni mashetani. Wakati hayo yakiendelea, wataalamu wengi wanaamini kwamba kukubali kusitisha vita katika ukanda wa Gaza na kufikia makubaliano na Hamas ni sawa na Israeli na Marekani kwa pamoja kukubali kuwa imeshindwa kupata ushindi katika medani ya vita. Shirika la habari la Fars limeeleza kuwa Barak Ravid, mwandishi wa habari wa Kizayuni anayefanyia kazi tovuti ya Axios, ameripoti habari kutoka kwa maafisa wa Israeli wakisisitiza kwamba utawala wa Kizayuni umesalimu amri mbele ya rasimu ya makubaliano na kusitisha mapigano huko Gaza. Pichani ni askari wa IDF wa Israel waliochoshwa na vita wakiwa katika hofu ya kupoteza maisha, huku wengi wao tayari wakiwa wamekushalambishwa mchanga, jambo ambalo halikuwahi kutokea tangu Israel ilipoivamia Palestine na kuichukua kimabavu katika mpango ulioandaliwa kwa asilimia zote na ufalme wa Uingereza na Marekani kwa nia ya kuhakikisha Mashariki ya Kati yalipo mataifa ya Kiislamu mengi hapapatikani utulivu, ili kuweka mazingira ya mataifa hayo ya kibeberu na ya kikoloni kupata sababu ya kuyakalia mataifa hayo na kunyonya na kupora utajiri wake. Kwa mujibu wa mwandishi huyo wa habari wa Kizayuni, maafisa wawili waandamizi wa Israeli, chanzo kimoja cha kuaminika, wametangaza kuwa Israeli na nchi wapatanishi Qatar na Misri zimefikia makubaliano juu ya rasimu ya mapatano ya kuachiliwa huru mateka wa Israeli katika mkabala wa kusitisha vita vya Gaza. Mshauri wa usalama wa taifa wa ikulu ya Marekani, White House, Jack Sullivan, naye alisema jana kwamba wako katika hatua muhimu sana ya mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza, na akaeleza matumaini yake kwamba makubaliano hayo yatakayokamilika huko Doha, mji mkuu wa Qatar, wiki hii. Mapema siku ya Jumanne, Januari 14, 2025, mshauri huyo wa ikulu ya Marekani amesema katika taarifa yake nyingine kwamba wajumbe wa mukawama wa Palestine wamezungumza na amiri wa Qatar kuhusu juhudi za kufikia makubaliano na kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza. Wataalamu hao wanasema kuwa malengo ya Israeli ya kuishambulia Gaza baada ya kupata pigo kubwa utawala wa Kizayuni kwenye operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa ya Oktoba 7, 2023 iliyoongozwa na harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas ilikuwa ni kuikomboa mateka na kuisambaratisha kabisa Hamasi na kuwaua wote. Lakini yote hayo Israeli imeshindwa kuyatimiza na sasa inalazimika kufanya mazungumzo na Hamas na makundi ya mukawama ya Palestine kuhusu kuachiliwa huru mateka wa Kizayuni, ikiwa ni ishara ya wazi kuwa Israeli imeshindwa kikamilifu kuwakomboa mateka kwa nguvu za jeshi na kulimaliza kundi la Hamas kama ilivyodai mwanzoni kwa mbwembwe. Rais wa Marekani Joe Biden akizungumza na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu siku ya Jumapili Januari 12 na Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani wa Qatar ambaye ni mpatanishi wa mazungumzo hayo siku ya Jumatatu Januari 13. Afisa huyo wa Palestina aliliambia BBC kuwa viongozi wa Hamas na Israel walikuwa wakifanya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja katika jengo moja siku ya Jumatatu Januari 13. Akifichua maelezo ya uwezekano wa makubaliano hayo, afisa huyo alisema kuwa majadiliano ya kina ya masuala yenye utata yalichukua muda mrefu wa kutosha. Pande zote mbili zilikubaliana kuwa Hamasi itawaachilia mateka watatu katika siku ya mwanzo ya makubaliano hayo, na baada ya hapo Israeli itaanza kuwaondoa wanajeshi wake katika maeneo yanayokaliwa na watu wengi. Siku 7 baadaye Hamasi itawaachilia mateka wanne zaidi na Israeli itawaruhusu watu waliokimbia makazi yao kusini mwa nchi hiyo kurejea kaskazini lakini kwa miguu tu kupitia barabara ya pwani. Magari, mikokoteni ya kuendeshwa na wanyama na malori yataruhusiwa kupita kwenye njia iliyo karibu na barabara ya Salahuddin, ikifuatiliwa na mashine za X-ray inayoendeshwa na timu ya usalama ya Qatar na Misri. Makubaliano hayo yanajumuisha masharti ya vikosi vya Israeli kubaki katika ukanda wa Philadelphia na kudumisha eneo salama la mita 800 kwenye mpaka wa mashariki na kaskazini wakati wa awamu ya kwanza ambayo itadumu kwa siku 42. Israel pia imekubali kuachilia wafungwa 1000 wa Kipalestina, wakiwemo takriban 190 ambao wamekuwa wakitumikia kifungo cha miaka 15 au zaidi. Katika mpango wa mabadilishano, Hamas itawaachilia mateka 34. Mazungumzo ya awamu ya pili na ya tatu ya makubaliano hayo yataanza siku 16 baada ya kusitisha mapigano. Baba wa mateka Mwisraeli mwenye asili ya Marekani aliambia BBC Newshour kwamba anataka kuamini kuwa Israel imekubali makubaliano hayo. Taarifa nyingine ni ile ya Israel kuwa imeendelea kuua wa Palestine zaidi ya 50 huko Gaza katika siku moja iliyopita. Idara ya ulinzi ya raia wa Gaza imetangaza kwamba zaidi ya Wafalestina 50 wameuawa shahidi kwenye mashambulio ya anga ya Israel katika muda wa saa 24 zilizoishia siku ya Jumanne Januari 14 saa 3 na dakika 14 kwenye ukanda wa Gaza ambao unaendelea kuteseka kwa janga la kibinadamu lililosababishwa na mauaji ya kimbari ya utawala katili wa Israel. Msemaji wa idara ya ulinzi ya Gaza Mahmoud Basal amesema kuwa mashambulizi ya wanajeshi wa Israeli ya siku ya Jumatatu Januari 13 yalilenga skuli, nyumba na hata mikusanyiko ya watu wa kawaida. Taarifa hiyo imesema moja ya mashambulizi ya anga ya Israeli yalilenga nyumba ya raia katika kitongoji cha Shujaia na kuua watu 11 na kujeruhi wengine kadhaa. Msemaji wa idara ya ulinzi ya raia ya Gaza ameongeza kuwa watu 7 waliuawa shahidi katika shambulio la Israeli kwenye mtaa wa Maamal katika mji wa Gaza, huku wengine 5 wakiuawa katika mashambulizi ya anga katika skuli ya Salahuddin Ayubi kwenye kitongoji cha Ad-Daraj. Pia amesema mashambulizi mengine ya Israeli yalifanyika katika mji wa Jabalia ya kaskazini mwa Gaza na miji ya Khan Yunis na Rafa ya kusini mwa Gaza. Wakati huo shirika la habari la Palestine Wafa limesema kuwa watu 6 wameuawa shahidi na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa katika hujuma ya anga ya Israeli dhidi ya nyumba ya familia ya Abu Kainas katika mji wa Gaza. Awali, mfuko wa Umoja wa Mataifa wa kuhudumia watoto UNICEF ulionya kuwa karibu watoto 1,100,000 waliopo katika ukanda wa Gaza wanateseka kwa hali mbaya ya afya na akili na wanahitaji msaada wa kisaikolojia, huku utawala wa Israeli ukiendeleza mauaji ya kikatili dhidi ya wakazi wa eneo hilo linalozingirwa kila upande. Taarifa nyingine ni ile ya kutoka Yemen ambapo msemaji wa jeshi la Yemen amesema wameitwanga kwa makombora wizara ya vita ya Israel. Msemaji wa jeshi la Yemen Brigadier General Yahya Saree amesema operesheni hiyo imefanikiwa kwa kombora la ballistic la Palestina namba 2 na limepiga shabaha kwa ustadi wa hali ya juu baada ya mfumo wa ulinzi wa makombora ya utawala wa Kizayuni wa Israel kushindwa kulitungua. Ameongeza kwa kusema kuwa kikosi cha makombora cha jeshi la Yemen kimefanya operesheni maalum ya kupiga wizara ya vita ya Israel katika mji wa Jaffa, ikiwa ni sehemu ya kuendelea taifa hilo la Yemen kuwaunga mkono wananchi madhulumu wa Palestina na mujahidina shupavu na mashujaa wa Palestina ambao wanaendelea kupambana kiume kujibu jinai za utawala wa Kizayuni. Msemaji wa jeshi la Yemen ameongeza kuwa hii ni operesheni ya tatu dhidi ya maeneo nyeti na hasasi ya Israel katika muda wa saa 12 zilizopita. Tutaendelea na operesheni zetu hadi Israeli itakapokomesha mashambulizi yake na kuacha kuzingira ukanda wa Gaza. Katika upande mwingine, gazeti la Kizayuni ya Jerusalem Post limeripoti kuwa Wazayuni 11 wamejeruhiwa wakati wakikimbizana kwenye mashimo ya mahandaki kwa kuhofia kombora hilo la Yemen. Kabla ya hapo, vyombo vingine vya habari vya Israeli vilikuwa vimeripoti mapema asubuhi siku ya Jumatatu Januari 13 kwamba ving'ora vya hatari vilisikika vikilia kila pahala. Vyombo hivyo vimeongeza kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Israeli ilikuwa imewashwa katika mji wa Tel Aviv na kwamba mlipuko mingi ilisikika. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israel, walowezi wapatao milioni 2 walikimbilia kwenye mashimo kwa kuhofia kombora la Yemen. Taarifa ya mwisho ni ile inayosema kuwa Makamanda wengi wa jeshi la utawala haramu wa Israeli wameangamizwa katika ukanda wa Gaza. Brigedia Jenerali mstaafu wa jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli amefichua kuwa 80% ya makamanda wa brigedi ya Givati wameuawa au kujeruhiwa katika vita dhidi ya ukanda wa Gaza. Gazeti la Israel Hayom limemnukuu Brigedia Jenerali mstaafu wa jeshi la utawala haramu wa Israel Jacob Nagel akisema 80% ya makamanda wa brigedi ya Givati wameuawa au kujeruhiwa katika vita hivyo. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti sambamba na kuongezeka idadi ya wanajeshi wa Israeli waliouawa kaskazini mwa ukanda wa Gaza kwa kufikia maafisa na askari 50. Wanamapambano wa mukawama wa Palestina wanatumia kiwango kikubwa cha zana za kijeshi na za kivita zilizoachwa na jeshi la Israeli kaskazini mwa Gaza dhidi ya askari wenyewe wa jeshi hilo wakati walipokuwa wakikimbia katika uwanja wa mapambano na kutelekeza silaha zao. Gazeti la Yedioth Ahronoth nalo pia limeandika kuwa brigedi ya 401 ya jeshi la utawala wa Kizayuni imerudi nyuma na kuondoka katika eneo la Jabalia kaskazini mwa ukanda wa Gaza baada ya miezi miwili ya mapigano makali na kupata hasara kubwa, huku akikata tamaa na kukimbia. Kwa mujibu wa gazeti hilo la Israel, sababu ya kurudi nyuma brigedi hiyo imetajwa kuwa ni kupumzika wanajeshi hao baada ya miezi miwili ya mapigano makali mtawalia katika ukanda wa Gaza bila kupata mafanikio. Hayo ndiyo yaliyojiri kuanzia tarehe 13 hadi hii leo tunapoleta taarifa hii kwenu, ambapo kubwa zaidi kuliko yote ni taarifa ya kwamba makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza yako katika hatua za mwisho. Hatua iliyofikiwa wakati huu na katika mazungumzo yanayoendelea ni hatua kubwa zaidi yenye matumaini makubwa zaidi kuliko iliyowahi kufikiwa katika wakati wowote wa kipindi cha miezi zaidi ya 15 iliyopita kwa kujaribu kusitisha mapigano hayo. Wakiwa Wazayuni hawatoleta sababu nyingine, huenda hii ikawa ni njia mojawapo ya kuleta afueni kwa watu wa Gaza, ambao kwa hakika Israel haiendi Gaza kwa ajili ya kupigana vita, bali inakwenda Gaza kwa ajili ya kuua Wafalastini wote, kama ilivyo shabaha ya vita vyenyewe kwamba Wafalastini wote wauawe ili Gaza nayo ichukuliwe na kuitwa Israel, jambo ambalo litaweza kufika kiama kabla makubaliano hayawezi kufikiwa. Ni vigumu sana kuweza kutekeleza azma ya Israel ambayo ni kuwaua watu wote, na hilo si jambo jepesi, lakini vile vile ni lazima kuwepo utaratibu ambao utapelekea kuundwa mataifa mawili, Palestina na Israel, ambao ni misimamo tofauti ipo ndani ya Wafalastini na ndani ya Wayahudi. Kwa hiyo tuombe kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu ajalie wale ambao wana nia ya kutaka kulifuta taifa la Palestine, Mwenyezi Mungu awa kama vile wao wanavyotaka kuya Palestine. Lakini vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu wale wanaokaa vikao sulhu ya kumaliza vita na amani ipatikane, Mwenyezi Mungu awawafikishe waweze kuwa kwa pamoja na waweze kukubaliana, bi hali ya usalama na amani iweze kutawala. Tumuombe Mwenyezi Mungu bila kusahau kusoma Suratul Fil ambayo matokeo yake yanaonekana kote. Hii leo Marekani inawaka moto, moto ambao haujawahi kuonekana, moto ambao Marekani pamoja na ushujaa wake na ubabe wake haina uwezo wa kuuzima moto huo, na inategemewa kutokana na maelezo yanayotolewa na wataalamu wa Marekani kwamba huenda moto huo ukaendelea hadi wakati wa mvua itakapokuja ndipo unaweza kuuzima, lakini watu kama watu wameshindwa. Ndani ya moto mna vimbunga vinavyozungusha na kuhamisha moto kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, na hiyo ni hali ambayo imeleta hasara mpaka sasa ya kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 200. Mashirika yote ya bima yamekata tamaa kwamba hakuna shirika linaloweza kufidia hasara iliyopatikana kwa wale waliokuwa na bima ya mali na majengo. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Hiyo ni ishara mojawapo kwamba Wamarekani wanashiriki kwa kikamilifu kuwaua Wafalestini, na Mwenyezi Mungu amewapelekea adhabu na askari wake wasioonekana wamewapelekea adhabu ambayo imewateketeza wao pamoja na mji wao, kama vile ambavyo wameiteketeza Gaza pamoja na watu wake. Mwenyezi Mungu ndio mkweli na Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu za kuweza kulipa kwa wale wanaojifanya kuwa majabari kwa watu wanyonge, lakini hawana uwezo wa kupambana na Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na katuumba binadamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV.
Ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allahu